If there's something that I love the most, is dancing. So they'll be entertained, and I'm excited, I'm ready. It's my first time performing Summer Jam, and I want to leave a message, legacy as well.
Wakati mwingine tena na kuletea updates ndani ya Mideyah TV. Mimi naitwa Namisimswahili. Asante sana ewe mtazamaji wangu kwa kuendelea kutufuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii, kufuatilia updates za Mideyah, taarifa ambazo tunakupa ndani ya Mideyah TV na Mideyah Digital Platforms ni taarifa ambazo ni za kweli, zimekaguliwa na ni taarifa ambazo unaweza zitegemea sana katika kuendeleza ama kujifahamisha tu na nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo asante kwa kuendelea kusubscribe, tuzidi kutupa support tu kwa kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Kumbuka sasa hivi tuko 22K subscribers, tuna kimbia kuelekea 30K subscribers, na kwa mchango wako tuna imani tutafika hapo. Kwa hiyo mojawapo ya story ambayo ni kubwa sana ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, Simba huyu kutoka Tanzania. Anasema yeye ni mtoto kutoka Tandale, kijana maarufu sana ambaye katika muziki wake ameweza kufanya mambo mengi tu ambayo ni ya kuigwa mfano na wale ambao wapo katika industry the same na yeye. Kwa hiyo ni siku chache tu baada ya kukamilisha ile tour yake aliyokuwa akiifanya kule London, na sasa hivi yupo katika safari zake za kule New York City, Marekani. Na Diamond Platnumz katika mojawapo ya interviews pale New York, Fox 5 New York, akifanya interview, kitu ambacho ameweza kusifiwa sana ni Kiingereza chake. Kumbuka kuna watu tu yani wamekuwa wakimkalia Diamond Platnumz kwa maswali mengi tu kuhusiana na Kiingereza, kwamba je, ataweza kweli? Lakini yeye katika kutumia Kiswahili, kumbuka originally Diamond Platnumz anajulikana kama mtoto wa Uswahilini, yani kijana ambaye amelelewa Uswahilini, amefanya kazi zake nyingi sana Uswahilini, na hata nyimbo zake kuna watu ambao wanakuwa na maoni kinzani kuhusiana na muziki wake kwamba akafanya muziki wa Uswahilini yupo vizuri sana, lakini katika kujaribu tu kutafuta masoko ya nje kuhusiana na biashara zake na muziki, Diamond ni mtu ambaye pia huwa anajaribu sana kujieleza kupitia Kiingereza, wengi wakimchamba au Kiingereza chake hakipo. Lakini kwenye interview ambayo ameifanya akiwa kule Fox 5 New York, jambo ambalo limejitokeza ni kwamba yani amelainisha Kiingereza chake. Watu pale kwenye comment section wanasema Kiingereza kimenyoka, na mmoja wapo ambaye mtu ambaye amemsifia sana ni rafiki wake wa karibu, anajiita mtoto wake Baba Levo. Sijui mtoto wake unatokea wapi, lakini Baba Levo ni shabiki mkubwa, yani shabiki nambari moja ukiachia familia ya Diamond, yani yule ni tuseme tu ni family, hata sisemi kwamba tukiachia ni family ya Diamond, anampenda sana na huwa anapenda sana kushabikia mambo yake na kumtetea kwa kila kitu. Kwa hiyo Baba Levo akionekana pale kwenye video ambayo amepost kwenye Instagram page yake, amekuwa akimsifia sana akisema kwamba bana, huyu jamaa Kiingereza chake kimenyoka sana, amewakilisha taifa. Na kawaida tu Diamond anajulikana kama mtu ambaye yani mtu ambaye hubeba sana taifa la Tanzania katika mambo ya ugenini kule, anajaribu kuwasilisha sana. Yani yule jamaa ni legend na vile vile pia ni mtu ambaye ni mashuhuri sana pale Tanzania kwa sababu amewakilisha kwa vitu vingi tu. Kwa hiyo on Fox 5 New York amekuwa na interview na alikuwa anazungumzia kuhusiana na kazi yake ambayo ashaifanya na msanii kutoka taifa la Amerika, Jason Derulo, wimbo wa Koma Sava, na alikuwa anaelezea tu ni vipi ilikuwaje kwamba alipata ile collab kufanya ile remix na Jason. Na akawa anajieleza pale kwamba baada ya kuandika ngoma ikaenda viral sana, alimDM, na baada ya kumDM Jason akasema isiwe kesi wafanye ile collab. So ni story tu ambayo imeendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi Diamond amewakilisha nchi yake kutokana na Kiingereza. Kumbuka kumekuwa tuna vita hivyo tu vya kati hata wa Kenya na ndugu zetu kutoka Tanzania kuhusiana na Kiingereza chao, kwamba kidogo Kiingereza kuna ugumu kidogo kwao, lakini Diamond amewakilisha, amejieleza vizuri kwenye Fox 5 New York, Mojawapo ya station ambayo ni kubwa sana pale New York City. Yani pale Fox 5 New York ndio ukiweza kusawazisha ama ukiweza kulinganisha ni kama hii Mideyah TV ya Kenya. Yani story yako ikifanywa hapa Mideyah TV ni kama sawa tu na story yako kufanywa kule Fox 5 New York. Na ni mojawapo yani ya channel ambayo ni kubwa sana na Diamond amejiwakilisha. Pamoja na hayo ni kwamba Diamond yani ameonyesha ukubwa na story ambayo bado inaendelea kumuhusu Diamond ni kwamba sasa hivi amekuwa ndio msanii mkubwa sana. Yani ameondokea kuwa msanii mkubwa katika ufuasi pale TikTok, kwenye mtandao wa TikTok, msanii kutoka Afrika ambaye anafanya vizuri sana katika namba za TikTok, Diamond Platnumz. Yani watu wengi wanaendelea kumfuatilia, na pale unajua TikTok ndio iweze kuwa yani unapata followers wengi, ushabiki mkubwa, lazima ukuwe very active na kufanya zile video ambazo ni quality, video ambazo zinafurahisha na kuwavutia wale wafuasi wako ama mafans kuendelea kufuatilia. Kwa hiyo kwenye charts za followers zaidi ya YouTube kwamba anaongoza bado Afrika kwa wasanii, Diamond pia tena ameshikilia hiyo nambari ya kwanza akiwashinda kina Burna Boy, Davido na wasanii wengi tu kutoka kule Nigeria na mataifa mengine ya West Africa. Yani Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha ukubwa wake, na miongoni mwa comments tu ambazo nimeona watu wakiendelea kumshabikia Diamond Platnumz kuhusiana na hicho alichokifanya kwenye interview na vile vile pia kwenye TikTok anavyoendelea kuzidi, wanasema kwamba mimi ni shabiki wa Harmonize, lakini kusema ukweli Diamond ni mkubwa. Diamond ana uwezo mkubwa sana. Jamaa ana roho safi sana. Mwingine anasema unamchanganya Konde aige kipi private jet au interview aje Ulaya huko okay, kuna hivyo vita hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusiana na private jet pia ya Diamond, kati ya Diamond, mafans wa Diamond na Harmonize. Na mojawapo ya kitu ambacho huwa anajisifia Harmonize ni kwamba yeye ndio msanii kutoka Tanzania ambaye anaweza imba Kizungu. Kwa hiyo hiyo interview hiyo inajaribu kufunika hilo ambao jamaa anasema unamchanganya Konde aige kipi private jet au interview kule Ulaya. Mambo ni mengi. Mwenzio yuko huko anasema expensive life tu kila siku, anamwambia Baba Levo. Kwenye video hiyo unaona Diamond anasema kwamba nimebanwa na mkojo wa uoga.
Wewe siwabushi, geography ipo.
Amejitahidi, yai limenyoka.
Geography ipo, yai limenyoka, nchi ya Afrika.
Yai limenyoka. Ebane, Mungu ametujalia sana Onesmo.
Baada ya interview nitaka nikojoe, ni mkojo kubana baada ya interview.
Ongerere. Bwana ni mkojo wa uoga.
Mkojo uoga wewe.
Yaani haikuwa rahisi kwake kulingana na hiyo statement yake anayosema kwenye hiyo video kwamba nimebanwa na mkojo wa uoga anapotoka kwenye interview. Ukiangalia hiyo video anayotoka kwa interview akikutana na Baba Levo akimwambia hongera sana. Diamond anasema kwamba yani nimejaribu sana, haikuwa ngumu, lakini sisi tumejifunza geography, tuliosoma geography imetusaidia sana. Na anasema kwamba nimebanwa na mkojo wa uoga. Sijui comment yako iko vipi kuhusiana na swala hilo kubwa ambalo Diamond Platnumz amelifanya kulingana na uwezo wake na vile vile pia kutoka kulingana na anakotoka na safari yake ya kimuziki tangu anze hadi alipofika. Sasa hivi ni msanii ambaye anaendelea tu kujizolea heshima mbalimbali ama heshima kila pande ambapo anaguza, yani vitu vinakuwa vinapigwa sawa sawa, yani vitu vinakwenda, vitu vinasonga, na ndio vitu viendelee kusonga pia ndani ya Mideyah TV. Na kushauri mtazamaji wangu endelee kutusupport na kuendelea kutuheshimisha sisi Mideyah TV na Mideyah Digital Media Platforms kama one of the top media platforms kwenye digital media space. Na kwa ushabiki wako na kuendelea kutusupport, tunaendelea kuletea hizi taarifa na vitu vizuri ili unakuwa updated kuhusiana na entertainment industry, mambo ya kitaifa yanaendaje, ili ujue tu yani nini kinakuhusu wewe na nini kinawahusu entertainers wako. Mimi naitwa Namisi Mswahili, imekuwa inapigwa vizuri ndani ya Mideyah TV. Endelea kutusupport nilivyosema, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.